Kwetu kwenu. Watasema huko walionekana kama hawana akili zote, na Lusia wao huyu, wataanza kusimulia ili habari zienee. Yani waliingia yani kaka mwe. Jamani, Paulo anaeleza hapa, anasema na jinsi mlivyomgeukia Mungu na kuziacha sanamu zenu. Jamani, si ndivyo tulivyofanya? Tumemgeukia Mungu wa Lusia, sanamu mwe, sanamu pembeni. Tumemgeukia Mungu aliye ndani ya Lusia, maana yeye ni Mwokozi, yeye anapigana, yeye ni mshindi, yeye anatutetea, yeye anatuamulia, yeye ni msaada wetu. Sanamu zina kazi tena. Haleluya! Hakika tumemgeukia Mungu aliye ndani ya Lusia, na ndio maana habari miungu tuliyokuwa inatumikia inapiga, maana tumeiacha, tumemgeukia Mungu wa mbinguni akiwa ndani ya Lusia. Amina. Mungu wa Lusia atukuzwe. Ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Tunamtumikia Mungu wa Lusia aliye hai wa kweli. Jamani, kumbe hata kwa kina Paulo alikuwepo, alikuwa hai tena wa tunamtumikia Mungu aliye hai tena wa ameshinda, ameshinda, ameshinda Mungu wa Lusia. Ameshinda, ameshinda, ameshinda Mungu wa Lusia. Ameshinda, ameshinda maishani mwetu, kwa watoto wetu, ameshinda. Oh, Mungu wa Lusia na maadui zetu, ameshinda, ameshinda, ameshinda kwa waliotutesa, ameshinda, ameshinda, ameshinda waliotudharau, ameshinda, ameshinda, ameshinda. Haleluya, haleluya! Panatosha, panatosha, inatosha, inatosha, inatosha. Hakika Mungu wa Lusia ameshinda. Mungu wa Lusia ametoboa walipokuwa wameziba. Waliziba huku, ametoboa huku mwanaume. Haleluya! Mungu wa Lusia ni kama chemichemi ya maji. Mungu wa Lusia ni kama chemichemi. Wakiziba huku anatoboa huku. Haleluya, haleluya. Hakika Mungu wa Lusia ameinuliwa. Twende mstari wa ngapi huo? Tumeona tumemgeukia Mungu aliye hai kweli. Jamani, si ndivyo ilivyo? Mungu wa Lusia ni hai. Anatoa sauti. Yeye yu hai. Huyu ndiye aliyefufuka siku ya tatu kule. Maana Biblia inasema alifufuka akawa hai kweli kweli. Tumalizie mstari wa 10. Amina. Tumekutana na Mungu aliye hai kweli kweli. Paulo anasema mstari wa 10, na mnamngojea mwanawe kutoka mbinguni. Amina. Sisi ameshafika, haiko mbinguni tena.
Ambaye alimfufua katika wafu. Si ndio huyu jamani? Naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja hapo mbele.